Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nichukue nafasi hii nikushukuru kwa kunipatia nafasi niweze kuchangia katika hoja hii ambayo imewasilishwa na serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naendelea kuamini na ninaamini kwamba siasa yetu ya ujamaa na kujitegemea ndiyo siasa ambayo inaweza kuleta maendeleo makubwa katika taifa letu. Ukiangalia kazi tulizozifanya katika miradi mikubwa tuliyoifanya, ni kielelezo kikubwa kwamba taifa letu lina uwezo wa kujitegemea na lina uwezo wa kufanya mambo makubwa, na hii inaonyesha prosperity kubwa katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naipongeza sana serikali kwa miradi mikubwa tuliyoifanya. Watu wengi wameisema na waziri wa fedha amesema habari ya miradi ya mabwawa, umeme na reli. Yote haya mengi tumeyafanya. Hoja yangu mimi leo nilitaka niishauri serikali kwamba pamoja na kwamba tutakuwa tuna ulinzi wa kutosha kwenye mipaka yetu, tutakuwa na uwekezaji katika miundombinu mikubwa, lakini kama bado hatujaimarisha usalama ndani ya nchi, hatutaweza kupata wawekezaji ipasavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mpango huu wa bajeti, mimi nashauri fedha nyingi zipelekwe kwenye usalama wa ndani ya nchi yetu, kwa maana kwanza ya kuboresha na kuleta mapinduzi makubwa katika jeshi letu la polisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi zilizoendelea si lazima polisi aonekane mtaani. Polisi anataka akae kwenye control room, aangalie mtaa ule ni nini kinafanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatujaweka kamera kwenye mitaa yetu. Na kuna watu wanasema si vizuri kugombana na watu kwa sababu ukitembea mtaani hakuna kamera inayokumulika. Kwa hiyo unaweza kufanyiwa jambo lolote. Mimi naishauri serikali, ili nchi yetu tuwe na usalama, tuwe na uhakika, ni lazima tuwekeze katika kufunga kamera katika mitaa yote. Na hii ni haki ya wananchi wetu na taifa letu liwe salama zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kuboresha miundombinu mizuri ya usalama katika ndani ya nchi yetu, lakini vile vile tuboreshe na maisha ya askari wetu. Tuna makao makuu ya polisi hapa. Ukienda mita 200 wanakoishi polisi haiaksi maisha yale. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashindwaje kuwajengea polisi wetu apartment kama tulivyofanya katika vyombo vingine vya ulinzi na usalama, kwa kazi kubwa wanaoifanya, lakini katika welfare, maisha wanaoishi polisi wetu katika nyumba zile pale quarters hayaendani na kazi kubwa wanaoifanya ya kutulinda sisi wananchi. Stress kubwa zinawezekana kwa askari wetu kwa sababu hatujawekeza katika makazi yao. Naiomba sana serikali iwekeze katika usalama wa ndani ili taifa letu liwe na uhakika kwanza wa maisha yetu ya ndani. Kufanya hivyo tutaleta uwekezaji, tutafanya biashara hata usiku wa manane kwa sababu tuna usalama. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba jambo hilo liweze kuangaliwa. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa miradi ya serikali hususan barabara. Tunapitisha bajeti mwezi wa 7. Tukishapitisha bajeti mwezi wa 7, mwezi wa 8, wa 9 mfumo umefungwa wa serikali. Mwezi wa 10 tunaanza procurement, inachukua miezi miwili. Wa 11, 12 mvua zinaanza kunyesha. Hatuwezi kufanya kazi. Tunaenda hivyo tena mwezi wa 4 tunaanza mchakato wa kuandaa bajeti. Mwezi wa 7 tunarudia hivi. Miradi yetu haitekelezeki kwa sababu namna ambavyo tulivyojiweka, namna ya kutekeleza bajeti zetu, na msimu wa mvua barabara zetu haziwezi kujengwa. Mimi nilikuwa na shauri kama tutaweza kuwa na special kwamba miradi yetu, bajeti zetu za barabara tupitishe mwezi wa kwanza ili mambo mengine yaje, michakato. Ikifika mwezi wa 5 tunaanza na kazi za ujenzi, tunaenda mpaka mwezi wa 12 ambapo mvua zinavyoanza tayari sisi tumeshajenga barabara. Lakini tukienda kwa namna hii, mwenyekiti, hatujengi barabara zetu. Pamoja na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakandarasi wetu hawalipwi. Hiyo ni crisis kubwa katika nchi yetu na tunawaumiza Watanzania wenzetu. Mimi nilikuwa naomba serikali Hebu iangalie namna kwanza ya kulipa kabisa madeni ya wakandarasi wetu ili kwamba tujenge base kubwa ya ndani katika kushughulikia na miradi. China wana benki ya wakandarasi, the Chinese Construction Bank. Tuige mfano ule ili kwa ajili ya kuwainua wakandarasi wetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, upo utaratibu ambao umeletwa na tawala za mikoa, TAMISEMI. Baadhi ya halmashauri wanatakiwa wachange 40% za maendeleo, 20% ya maendeleo. Mimi nataka niseme kwangu katika wilaya ya Bahi, utaratibu wa 20% kwa 80 sisi imetuathiri sana. Ina maana tukikusanya bilioni 1 inatakiwa sisi tupate milioni 200, milioni 80, bilioni 800, milioni 800 tunaenda kusaidia kuiendesha serikali. Mimi naiona hii sio fair. Tukusanye bilioni 2, milioni 400 ndo naenda kwenye maendeleo. Hii yote tunaitunza serikali kwa maana ya kuiendesha halmashauri. Mimi nataka niseme waziri wa TAMISEMI na waziri wa fedha, hii formula ya 20 kwa 80 kwetu Bahi inatuathiri. Tunakusanya fedha, lakini fedha nyingi tunatumia kuiendesha serikali. Nilikuwa naomba jambo hili mliangalie, walau hata tuje kwenye 40. Isiwe lolu yetu, isiwe kazi yetu kuitunza serikali. Kama nilivyosema, sisi tunakusanya fedha, lakini fedha nyingi tunaitunza serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine, serikali mwaka huu imezalisha, taifa letu tumezalisha chakula cha kutosha, lakini uzalishaji umefanyika katika mikoa mingine. Nimekuwa nasema siku zote, serikali iangalie na ije sera mahususi kwa maeneo kame kama sisi hapa Dodoma. Uzalishaji wetu uko chini sana. Namshukuru sana waziri wa kilimo, ametoa fedha katika maeneo kwa shughuli ya umwagiliaji, lakini bado haitoshi. Serikali ije iangalie uzalishaji katika maeneo yetu ya kanda ya kati ambayo ni maeneo kame na watu wengi wanategemea kilimo. Kufanya hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, itapunguza umaskini kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu imejaliwa kuwa ni lango katika nchi kama 8 kwa maana ya bidhaa zinazoingia kuzipeleka katika maeneo mengine, nchi zingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatujajiandaa. Tanzania inatakiwa logistic hub ya uhakika, na hata uzalishaji wa bidhaa zingine ambazo zinaagizwa kwa kiasi kikubwa inatakiwa sisi hapa tufanye hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka niseme bandari ya Bagamoyo, mradi ule ni muhimu sana ili kwamba tuongeze tija ya kuweza kupokea kwanza bidhaa kupeleka katika nchi zingine, lakini vile vile na sisi tujenge hapa. Tuna economic processing zone moja ile ya kuzalisha nguo na kupeleka nje, nayo haikizi mahitaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa nataka niseme hebu serikali iwekeze katika sisi kuwa kama logistic hub, tujenge bandari ya Bagamoyo, lakini vile vile tujenge na viwanda kama ambavyo wenzetu wa Ethiopia wamefanya katika uzalishaji wa viatu, na sisi tufanye hivyo. Swala hili litatusaidia kwanza kuweza kupata fedha, lakini vile vile kuimarisha uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo nataka niliseme, tunafanya mambo mengi. Taifa letu limebarikiwa. Kwanza tuna lugha moja ambayo wote tunaelewana, Kiswahili. Lakini nchi yetu tulipofikia hatuna ubaguzi wa kikabila. Mtu yeyote katika nchi hii ana fursa bila kuangalia kabila analotoka. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, bado hatujatengeneza mpango kama taifa kwamba focus yetu sasa ni ipi, nchi yetu inaendaje. Mimi nataka niseme tuwekeze katika kacha ya Watanzania, na kacha kubwa ya Watanzania ni katika kufanya kazi na discipline. Wenzetu wa China 1 billion people wameweza kufanikiwa kwa kuwa na muongozo na kacha hasa ya kufanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niliseme hili, yapo mambo mengi sisi tumejiingiza kwenye kamari, betting, na tumeweka katika shortcut sana za maisha.
Lakini tangu zamani tunasema kazi ni utu. Jambo hili naomba serikali iendelee kulisisitiza, kuangalia namna hasa ya kuwezesha vijana katika kujiajiri, lakini vile vile serikali iongeze mahitaji kwa namna gani tatizo la vijana ambao wako mtaani waweze kuingizwa kwenye workforce. Baada ya kusema mwenyekiti, mimi nikushukuru, naunga mkono hoja hii. Asante sana.